Ushazaa watoto wawili.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana wewe ukiwa na mimba unajijua.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi unasema una mimba miaka 5.
Ndiyo.
Unaisikia tumboni?
Ndiyo.
Mtoto anacheza.
Ndiyo.
Lakini kuzaa uzai.
Ndiyo.
Mume wako yuko wapi?
Nimeshaachana naye.
Mshaachana?
Ndiyo.
Miaka mingapi?
Tokea mwezi wa 5
Mwaka gani?
mwaka huu.
Kwa nini? Kwa sababu uzai au kwa sababu nini?
Ndiyo. Sababu sizai.
Hudumia watu yaone ya duniani. Ndio maana wale watumishi wasioombea hawatuelewi tunaoombea. Na sisi tunaoombea hatuwaelewi wasioombea. Ngoma draw. Ukitaka kukutana na maajabu duniani, maajabu, ombea watu. Ndio utakutana na maajabu duniani. Ndio maana mtu yote anayetumika kuombea watu mheshimu sana. Hospitali ulienda?
Nilienda ukakosekana.
Yaani walipiga ultrasound.
Nilienda ukakosekana.
Ukakosekana.
Ndiyo.
Wakasema hamna mimba.
Ndiyo.
Lakini wewe unaonaje?
Na mimba.
Kabisa.
Ndiyo.
Umehangaika labda kwa waganga,
Nimehangaika lakini bado sijafanikiwa.
hujafanikiwa. Unataka nini Yesu akutendee hapa sasa hivi? Yaani hitaji lako unataka nini?
Taji yangu nataka ili nizae mtoto atoke tumboni.
Umzae atoke tumboni.
Ndiyo.
Unasemaga una mapito, una shida. Haya, jilinganishe hapa. Mimba ipo, lakini kuzaa uzai. Haya, angalia jaribu lako na la hili, pimanisha. Shindanisha. Unaweza kusema una mapito, kumbe kuna watu bwana, wewe una starehe. Wewe una mapito, wewe huna mapito. Kuna dunia hii kuna watu wana mapito. Sasa mama, hapa usirudi Kayenze hapa. Tutakaa wote hapa mpaka Jumanne. Jumanne ndo nitakwambia unarudi Kayenze au unaendelea.
Amen.
Si umenielewa?
Ndiyo.
Simama. Nyosha mikono yako. Ewe mtesi wa maisha yake, ninaamuru toka kwenye tumbo lake. Toka kwenye tumbo lake. Toka kwenye tumbo lake. Umwachie. Hichi kiumbe kinachokuja na kuyeyuka, kinachokaa, kinapotea na kuonekana. Ewe jini, toka. Toka umwachie. Toka umwachie. Toka umwachie. Sasa hivi. Sasa hivi. Umwachie. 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 Roho ya mateso kwa miaka 20. Ninaamuru tumbo lake la uzazi litakaswe sasa.